Karibu mpendwa mfugaji katika duka linalouza vifaa vya ufugaji wa kuku hapa Goba Njia Nne. Leo niko na mteja wangu kutoka Tabora, Mr. nani?
Nyamageu.
Nyamageu. Nyamageu ametoka Tabora, amekuja kununua mashine hii hapa ya mayai 1056. Mashine kama hii hapa bei ni 2,200,000. Hizi hapa jamani, hizi hapa 2,200,000. Amelipa hapa 2,200,000, lakini anaondoka na iacha mashine hapa. Tamsafirishia siku ya Jumamosi. Leo ni siku ya Jumatatu, kwa mashine nitaipeleka Mbezi Jumatatu, atapokelea Tabora siku ya Jumatatu tena kama leo. Sasa wapendwa wafugaji, lakini huyu ni wa upande wa pili kule kwenye magari meusi kule, na hapa ipo. Kwa hiyo yeye hana wasiwasi, lakini wapendwa wafugaji, mnaotaka kuanza kufuga na ambao mnatarajia kuanza kufuga lakini hamjui mwanzaje anzeje, nipigieni simu, nitawapa namba zangu hapo niwaelekeze njia ya mafanikio katika ufugaji wa kuku. Miongoni mwa vitu alivyonufaika navyo ni pamoja na shamba darasa. Nimetembeza katika mashamba yaliyoko karibu na, lakini pia hajaondoka hivi hivi, amepata taa hapa za joto kwa ajili ya kulelea vifaranga, lakini pia pale kuna mayai, onyesha mayai kidogo kule, kuna mayai ya mbegu kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Amechukua mayai pale kama tray 10. Hii ni ofa ambayo ameipata kutoka kwangu mimi. Karibuni sana kwa vifaa bora vya ufugaji wa kuku. Kwa wafugaji wa Tabora na mlioko nje ya mji kidogo ya Tabora, nakaribishwa sana kwa Mr. Deus hapa. Ada ya muda ya waje kujifunza pia kujionea mashine, lakini pia kumuungisha vifaranga. Najua kuku mnateseka sana, vifaranga mbegu bora chotara aina broiler hamna. Kwa hiyo baada ya miezi miwili mitatu kwa kuanzia mayai ataweka ni vifaranga vyake, lakini siku za baadaye atakuwa ananunua mayai kwa lengo la kutotosha vifaranga kwa vya kuuza. Kwa hiyo watu mnaotaka vifaranga nakaribishwa sana. Huyu naye ni mtu wa uhakika. Akikwambia lipia advance vifaranga, kwa sababu vifaranga vinapatikana kwa oda. Lipia oda, lipia kwa sababu tayari mashine anayo. Kielelezo hiki hapa, ni mtu wa kueleweka, ni mtu mwema, usisite kuwasiliana naye. Lakini pia mumuungishe vifaranga. Mimi sana nampigia debe la kuuza vifaranga. Huyu ni mwanafunzi wangu. Amenizidi umri lakini ni mwanafunzi wangu. Haya, unazungumziaje huduma?
Asante, mimi nashukuru sana kwa sababu always nimefuatilia huyu jamaa tangu 2006.
Ndio.
Imagine tangu 2006 mpaka leo ni elfu mbili na ngapi?
23.
23, miaka mingapi?
Ya.
Lakini nashukuru Mungu kwamba leo imefanikiwa, nimetembea, nimeona, ametembeza maeneo mengi ya kujifunza. Nimejifunza sana, mimi naenda kuwa mwalimu kwa wengine na kuhamasisha wengine. Sasa karibuni kwa jamaa, vifaa vyake ni vya ukweli na uhakika. Bado pia ana uwezo wa kuelimisha ukajua namna ya kuenda hizi mashine na namna ya kujua hizi stadi za mayai. Karibuni sana. Huyu jamaa bwana yuko kwetu Global njia nne, ni mwaminifu, maelekezo yake ni ya uhakika na vifaa vyake vyote ni uhakika. Mimi nje na mashine kuna vitu vingine nimeongea naye tu ambavyo nitakuja kufuatilia baada ya mashine kuanza kufanya kazi. Karibuni sana, muunge mkono jamaa yangu hapa. Mambo ni mazuri kwa kweli, vijana msilale, huu ni muda wa kufight kabla nywele zetu zijafanya nini? Hazijaota mvi.
Ndio.
Tupambane bado mapema. Karibu sana kwa jamaa anaitwa nani?
Akbar, Akbar.
Akbar.
Jina la biashara ni Anlo.
Akbar. Anaitwa amemwita Akbar. Akbar ni mzee wa mashine za incubator. Karibuni sana.
Asante sana.